Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo ambao unazikutanisha timu mbili, timu ya Simba Sports Club wakicheza dhidi ya timu ya Singida Sports Club, mchezo ambao unafanyika pale mkoani Singida kwenye dimba la Airtel Stadium, ambapo miamba hao wawili wanakutana kwenye kutafuta alama tatu muhimu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Timu hizi mbili zinapokutana, auwagi mchezo mwepesi, unakuwaga ni mchezo wenye ushindani wa hali ya juu, kila mmoja akijaribu kutafuta nafasi kila mmoja akijaribu kutafuta alama kwa nafasi yake. Sasa kwenye kuelekea kwenye mchezo huo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kati ya timu ya Singida Black Stars dhidi ya timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, tutegemee mchezo ukiwa una ushindani wa hali ya juu, kwa maana kwamba katika gemu hii kila mmoja hapa anahitaji alama ili aweze kujisogeza juu mwa msimamo mwa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Na katika michezo mitano ya mwisho ambayo timu hii ya Simba dhidi ya timu ya Singida Black Stars walipoweza kukutana, mnyama aliweza kuibuka na ushindi katika michezo minne, huku sare ikipatikana moja. Singida hajabahatika kuifunga timu ya Simba Sports Club. Hii inaonyesha ni dhahiri shahiri ya kwamba Simba wana nafasi nzuri ya kuweza kupata matokeo chanya mbele ya timu ya Singida Black Stars kwenye mchezo huo wa ligi kuu ya NBC, tofauti na Singida ambaye yeye anakwenda kutafuta nafasi ya kuifunga timu ya Simba Sports Club kwa mara ya kwanza katika michuano mbalimbali waliweza kukutana kati yake dhidi ya timu ya Simba Sports Club. Hivyo hautakuwa mchezo mwepesi, hautakuwa mchezo rahisi, bali utakuwa mchezo ambao utatoa game nzuri ndani ya dakika 90. Kwa hiyo tutegemee makubwa yakitokea ndani ya mchezo huo hapo. Sasa kwenye kuelekea kwenye mchezo huo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kati ya timu ya Singida Black Stars wakicheza dhidi ya timu ya Simba Sports Club, kwa upande wa kikosi cha timu ya Simba Sports Club ambacho kimeondoka kuelekea pale mkoani Singida kwa ajili ya mchezo huo, kuna nyota ambao hawajasafiri na iko kikosi kutokana na sababu mbalimbali, jambo ambalo linaweza kupelekea kikosi cha kwanza cha timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kiwe na mabadiliko katika maeneo mbalimbali. Mimi nitakusogezea moja kwa moja kikosi cha kwanza ambacho pengine kocha mkuu wa klabu ya Simba Bwana Steven Barker atakwenda kuanza nacho kufuatia kikosi chote cha Simba ambacho kimeondoka kuelekea pale mkoani Singida kwa ajili ya mchezo dhidi ya timu ya Singida Black Stars, na baadhi ya nyota kutosafiri kabisa na kikosi iko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kabla sijakusogezea kikosi hiko, naomba nikukumbushe jambo moja na la kimsingi kabisa, mwanafamilia wangu, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu ya Top 5 Media kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha hakikisha una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Ukishafanya hivyo, wewe utakuwa ni mdau wetu wa kwanza na mwanafamilia wetu wa kwanza kuweza kujipatia kila aina ya taarifa mpya ile ya kimichezo ambayo sisi tunakujuza na kukusogezea wewe moja kwa moja kupitia hapa hapa Top 5 Media. Na kama wewe tayari umekushaweza kusubscribe channel yetu, sasa twende kazi tukaangazie kuhusiana na hiki ambacho nimeweza kukugusia hapo awali. Kama ninavyofahamu, timu ya Simba tayari wameelekea pale mkoani Singida kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara unaofanyika Machi 11 katika dimba la Airtel Stadium kati yao dhidi ya timu ya Singida Black Stars. Sasa kwenye kuelekea kwenye mchezo huo muhimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, tutegemee mabadiliko makubwa kwenye kikosi cha kwanza ambacho ndicho kitakwenda kuanza dhidi ya timu ya Singida Black Stars kutokea kwa upande wa timu ya Simba Sports Club, kutokana na baadhi ya nyota kuto kuwepo kwenye msafara huo wa kikosi ambacho kimeelekea pale mkoani Singida. Hivyo tutegemee kikosi cha kwanza kikiwa kina mabadiliko makubwa katika maeneo mbalimbali kwenye mchezo huu muhimu. Sasa ngoja tukiangazie hapa kikosi ambacho pengine kocha mkuu wa timu ya Simba, hapa namzungumzia bwana Steve Barker, atakwenda kuanza nacho dhidi ya timu ya Singida Black Stars. Golini tutegemee kumuona golikipa Jibril Kasali akiendelea kuzima kwenye milingoti mitatu ya timu hiyo ya Simba Sports Club, lakini beki nambari 2 tutegemee kumuona mchezaji Shomari Kapombe akienda kuanza kwenye eneo hilo la beki nambari 2.
Beki nambari 3 tutegemee kumuona mchezaji Nickson Kibabage akienda kuanza kwenye eneo la beki nambari 3, huku beki nambari 4 na beki nambari 5 Ismail Toa akishirikiana vyema na Rushine De Reuck. Lakini kwa upande wa kiungo nambari 6 tegemee kumuona Yusuf Kagoma akienda kuanza kwenye kikosi iko cha Simba. Lakini kwa upande wa winga nambari 7 hapa tegemee kumuona Libasse Gueye, fundi wa boli kutokea pale Senegal. Lakini kwa upande wa kiungo nambari 8 tegemee kumuona mchezaji Alassane Maodo Kante akienda kuanza kwenye eneo la kiungo nambari 8. Lakini kwa upande wa mshambuliaji nambari 9 tegemee kumuona mchezaji Enos Loemba akienda kuanza kwenye eneo hilo. Lakini kwa upande wa kiungo mshambuliaji nambari 10 tegemee kumuona mchezaji Clatous Chota Chama akienda kuanza katika eneo hilo la kiungo nambari 10 kwenye kikosi hiki dhidi ya Singida Black Stars. Lakini kwa upande wa mchezaji nambari 11 ama winga ya kushoto tegemee kumuona mchezaji Anicent Oula akienda kuanza vyema kwenye eneo hilo la kikosi hiko cha klabu ya Simba. Hiki ndio huenda kikawa kikosi ambacho klabu ya Simba chini ya Steven Barker kitakwenda kupambania alama tatu muhimu kwenye mchezo muhimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya timu ya Singida Black Stars. Una maoni gani mwanamchezo wangu kuhusiana na hiki ambacho nimekujuza na kukusogezea sasa hivi hapo? Njoo tuandikie kupitia sehemu ya comment, bila kusahau kulike, kushare na kusubscribe channel yetu.